Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Alafu umesikiza pia ngoma kama hii hapa kutoka kwa Nameless mazee, yani Baba Tomiso, hivyo ndio anaitwa nyumbani, lakini akiwa kwenye Mambo Mseto anaitwa Nameless. That's what's up mtu wangu. Leo niko na mpenzi wake, niko na mwanamuziki kivyake, unajua the brand I'm talking about, Wahu live kwenye show. Karibu sana sister.
Sema Tuva, asante sana, nashukuru.
Nafurahi sana kusikia. Ningependa kukaribia microphone hii hapa, microphone inakupenda na imekumiss.
Aha. Ah, hata mi nimeimiss microphone, imekumiss.
Wa, umesikiaje kwanza hizo mathrowback hits?
Maze, nakwambia Tuva, hizo ni memories poa sana. Yani na smile tu.
Zinakumbusha kitu gani?
Ah, yani ile tu, yani kwanza, yani the whole time, the whole starting music, kila kitu kuhustle.
Zinakumbusha kitu gani? Aha.
Unaona ya so na niko na venye nilikuwa nasema, naona wasanii siku hizi wakiingia, yani it's so much easier for them. Maze, sisi tulilipa tax. Tulilipa tax.
Hebu nipatie experience yako. Just share with us your experience.
Oh, really? No, naweza kusema at the beginning it wasn't easy kuingia mziki. It wasn't easy at all. Unajaribu sana ku hook up na producer, unajaribu, yani anakulenga na kulenga na kulenga. You're like, please, naomba tu just a few minutes of your time, niko na ngoma hapa. Lakini I think when I look at it, it all adds up.
Yeah.
It's okay. That was the beginning.
Yeah. Unajua kuna wale ambao sasa hivi wanapitia challenges kidogo, labda wanaenda wanafika labda hata kwa radio wanapeana kazi haichezwi, wanakata tamaa.
Yeah. Yeah.
What will you tell? What will you tell them?
Naweza kusema hivi, by the hiyo, it's normal. Na venye mi waambia wasanii ni hivi, ya? Hakuna biashara, unajua muziki ni it's a business. You have to look at it like a business.
Yeah.
Hakuna biashara yoyote ambayo the beginning is easy.
Yeah.
Hata kama ni kuanzisha kiosk.
Yes.
By the time upate au wateja wenye wanakuamini, wanakunini, wanakusupport, ina take time kugrow.
It really takes time.
So ukianza, yani uanze ngoma yako haipati airplay, it's okay. We unafanya hivi, unaenda back, unajiuliza what was wrong with what I did?
Aha.
What can I do to make it better? Yani ask for advice. Mwenye amekataa kucheza ngoma amuulize, okay sawa, nimekubali, lakini niambie ni wapi nimekosea.
Yeah. Aha.
Ndio next time at least I get better.
Aha.
And if it doesn't work the second time, you try again.
Very true. Yani so inspiring. By the way, sa kwa sababu leo pia ni Throwback Thursday, ningependa wewe utupatie kitu, yani experience fulani ya kitambo ambacho ushaifanya ukiwa mdogo, labda especially kama msichana. Yani hata kama ni vituko, hata kama ni kituko ushaifanya, yani ushaifanya kitu fulani mpaka ukasema, "Wa, did I really do that?"
Experience kama gani, Tuva? Oh my God, really, Tuva, really? Did I really do that? Sasa kama nini? Oh my goodness.
Utukutu wa shule, high school, vitu kaa hivyo. Kuhepa kumdanganya madhe alafu unahepa vitu.
By the way, Tuva, mi nilikuwa mtoto mzuri.
Hakuna.
Kia nani?
Ha.
Sikuwa na hepa shuleni nini, lakini nilikuwa na tu uongo uongo tu.
Ah, tu uongo huo.
Oh, yeah, nilikuwa mtoto unajua. Sa when I was in primary school, I don't come from a rich family, eh? Lakini siku hizo I went to Hospital Hill Primary School. Siku hizo ilikuwa tu ya shule ya masonko tu, watu wanadropiwa na madriver nini nini. Sa mi of course hapo tu Kagu to school nini nini. Lakini nilikuwa nadanganya. Nadanganya watu penye tunaishi kwa flat L6, Huko tu Parklands, Ngara mahali hapo.
Wa? Aha, mtaa gani?
Tunaishi kwa flat yenyewe ina leak, dirisha imevunjika, lakini wakiniuliza pali tunaishi kwa mansion.
Hey.
Please, tafadhali.
Kwa nini ulikuwa huji accept pale?
Sijui, unajua ni pressure tu, ni pressure tu kwa sababu yani watoi wenye niko nao kwa darasa moja, they are rich.
Peer pressure. Ni rich.
They are rich.
Sasa kwa class moja.
Sasa najaribu ku keep up. Najaribu.
Kwa class moja.
Yeah, so I had to lie.
Yeah, kuna picha yako nilikuwa naangalia hapa ya kitambo kwenye Instagram. Kama hujamfollow Wahu kwenye Instagram, unaweza ukamfollow at Wahu Kagwi. Kuna kapicha fulani nilicheka, nilikuwa nakaangalia leo nikacheka sana.
Gani hiyo?
Picha ile yako ni kama picha imepigwa ilikuwa imewekwa kwenye ukuta.
Picha yako kwa msichana hivi. Okay, just go pale kwenye hii hapa.
Hiyo, ID yangu, nimeiona.
ID ya shule.
ID hiyo nilikuwa naingia form 1.
Students photograph. Hapo mazee unakaa innocent. Na
Aki, nilikuwa bado niko innocent tu.
innocent. Oh, sio guilty?
Hata kidogo.
Anyway, stand by. Tunakuja na Wahu rasmi sasa hivi tukizungumzia kazi yake mpya.
Yeah.
Kuna watu labda wanajiuliza Wahu amekuwa akifanya nini, vitu gani ambavyo amekuwa akifanya na sasa hivi amekuja na kitu gani. Haya yote utapata kuyajua, na pia atakuwa anatambulisha kijana, new artist, new talent ambayo imekuja kwenye hili soko na imekuja kukamata. Chagua ngoma yako ambayo ungependa tucheze ya kitambo.
Ya kitambo. Oh my goodness. Now which one, Tuva?
You have so many.
Nisaidie, nisaidie.
Kuna Sitishiki, Kibawao yako of course.
Oh, yangu. Oh. Sawa basi cheza Sitishiki.
Sitishiki. Stand by for that mtu.